Jifilisi.
Kazi yangu ya dukani, oh, naniweka matatani. Ah, wanaonirudisha nyumba wengi wao majirani.
Ah? Rushambulu.
Naomba unijuze mwangu.
Eh, wanasema kutoka Rushambulu the hater, Rushambulu Freemason, Rushambulu kafara gengeni sasa hivi.
Wanakwa Naitwa sasa hivi Rushambulu sukari ya mademu.
Ah. Ah.
Wanakwambia hivi hayawi hayawi sasa yamekuwa.
Eh. Wewe usinieleze bana mambo. Unajua bana nishangaza hivi vitu bana pilipili nini nimekuaje tena ndugu yangu?
Wanakwambia maisha ni mabadiliko.
Mhm.
Maisha sio ya tamaa.
Eh.
Maisha sio ya kuyaharakia sana.
Eh.
Uyawahi kabla ya kuwahi.
Kabisa.
Unajua nikwambie kitu.
Eh.
Mimi ni msomaji mzuri sana wa vitabu.
Wewe usiniambie.
Kabisa mwangu.
Ah!
Nimesoma vitabu mbalimbali.
Mm.
Nimesoma, nimeingia YouTube. Unapajua YouTube?
YouTube ndio.
Nimesoma tutorial.
Nini?
Nimesema tutorial.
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 Mhm.
Nimesoma nikasoma historia za matajiri wengi sana.
Naam.
Kwa mfano Mo, Role Model.
Mohamed Dewji.
Role Model.
Nakubali.
Nimegundua kwamba my role model Mo ameanza, hakuanza eti akawa Mo kama tunavyomjua kwamba ni Mo wangu, hapana.
Yeah.
Alianzia chini. Alianza na downstairs, slow motion.
Downstairs.
Alianza na biashara ndogo sana, ndio pale ambapo akaja kufanikiwa sasa.
Akafanya mambo ya kutoboa.
Akaja yes.
Gacho?
Unaweza kuamini kwamba Mo alikuwa ni muuzaji wa vitumbua?
Wewe, usiniambie hivi.
Unaweza kuamini?
Ni ngumu sana kuamini.
Unaweza kuamini kwamba
Kwa utajiri ule alionao.
relax, relax nikupe mchapo.
Hmm?
Unaweza kuamini kwamba Mo aliwahi kuuza sambusa?
Hii story nayo inakuaminisha wewe mjinga.
Unaweza kuamini hilo swala?
Ni ngumu sana kuamini.
Unaweza kuamini kwamba Mo alianza na biashara ya kuuza uji? Unaweza kuamini? Mo ameanza na biashara ndogo sana, na ndipo pale ambapo akaenda kutoboa mwangu.
Ha?
Bado kuna mtu mwingine anaitwa Bakhresa. Bakhresa.
Said Salim Bakhresa.
Yes. Unaweza kuamini Bakhresa?
Tajiri.
Unaweza kuamini kama Bakhresa alianza na biashara ya ushushaji?
Hiyo nakataka.
Huwezi kuamini kwamba biashara ya kwanza ya Bakhresa ameanza kuuza, ameanza kushushaini.
Hiyo ngumu sana. Sasa Shushaini mpaka Azam TV nini yote hayo kweli kakangu?
Kaka, kuna kitabu kimoja kinaitwa No Matter How You Think.
No matter how you think. Ben Carson.
Yes, kama ulivyomsema Ben Carson.
Mm.
Kuna kwenye hicho kitabu chake hicho,
Mm.
ukisoma vizuri sana sura ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 7, na unasema
Na.
live what you live, no matter how they wanna at you, they wanna go to you, they gonna break you to the maximum level of the adequate.
Mm. Mm. Mm.
Nini nimesema hapo?
Adkaput.
Adequate.
Mm.
Maana yake ni kwamba usimdharau, anza na kitu kidogo, then you will prosper.
Prosper. Progress.
Yes. You will what? You will prosper.
Prosper. Naam.
You got me?
Yes.
So, mimi ndo nikasema kwamba sitakiwi kuanza na biashara ya ukubwa. Nikaanza sijui nikafungua eti mamoli, nikafungua sijui kampuni kubwa. No, you can't be cabinet.
Sio sahihi. Cabinet.
Cabinet.
Hicho Kiingereza kaka ni YouTube au?
Yes. YouTube.
YouTube ananiulia mtu.
YouTube purpose.
Aha.
That is a YouTube purpose tutorial.
Aha.
So, mimi nikasema kwamba sipaswi kwanza na vitu vikubwa.
Naam.
Natakiwa nianze na vitu ambavyo vyenye uwezo wangu.
Lakini si kitu kidogo hichi kaka. Kitu kikubwa unadhani kuona vitu vyote mno.
No, naomba nicheke kwa dharau. Kiana, nikwambie kitu.
Eh.
Nimeanza na biashara ndogo sana. Unaweza kuamini biashara yote inaweza kugharimu takriban kiasi cha shilingi 50,000.
Eh?
Unaweza kuamini?
Freemason. Sasa vitu vyote hivi vinawezekana kwa shilingi 50,000 kaka.
50,000.
Kweli mtaji huu yani
50,000 pekee. Na ndio mimi nikasema kwa kwanza na mtaji mdogo sana ninaenda kufanikiwa, ninaenda kumultiply.
eh.
Sawa sawa.
Ninaenda kufanyaje? Kumultiply. Multiply means kwamba the overall of the couple script and director Robert rotation kang.
Safi lakini biashara fresh.
Biashara iko poa sana wangu.
Wateja kama kawaida.
Mdogo mdogo nakwambia tutafika mwangu.
Tutafika. Ah, mimi mwanangu kama so long as mama kufanya biashara hii mwanangu mimi nakusupport kama kawaida. Kwa sababu mwanangu kitu ambacho mimi nimekuja kugundua cha kwanza, umebadilika sana sana.
Huwezi. Yeah.
Kuanzia muonekano wako, yale mavazi yako ya kisukuma umeweka kule, yani
I live Funkago. I live Funkago.
yani mwanangu sasa hivi unaonekana kama ni mtu mkuja Dar es Salaam.
Nasoma vitabu.
Unasoma vitabu vya
Kuna kitabu kimoja kinaitwa Monopolize the Leader.
Monopolized.
The Leader.
Kaka unanikosha.
Kaandika Ron Kingston.
Long Kingston huyu Marekani huyu bwana. Kingston wengi wanakuwa Marekani bwana.
Yeah.
Safi sana.
Anakuambia kwamba kwenye kitabu chake hicho ukisoma sura ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 7 na unasema lower your expectation, break the delivery.
Naam. In the straightforward.
Naona karibu mwangu.
Oh, karibu.
Watu hudumie wateja sasa.
Ha?
Nikuonesha biashara inavyoenda mwangu.
Karibu mzee.
Shukrani bwana.
Karibu.
Ni oh, RUSHAMBULU.
Karibu karibu sana mwangu. Niambie mwangu.
Ni aisee, dunia inaenda kasi. Umebadilisha na nguo.
Pita tu mwanangu, karibu hapo.
Wanakwambia jipambanue.
Pita hapo dumia.
Okay, usijali.
Live your life.
Naona mboga za majani, nguo ya kijani.
Ya dagaa hapa. Yes, dagaa hapa tunauza kila kitu, viazi mwangu, tunauza pale machungwa mwangu, nyanya mwangu, tunauza pale vitunguu mwangu, tunauza nyanya
Naona naviona
Kuna nazi pia.
ntole, tunauza nyanya, tunauza nazi.
na nanasi.
Sasa wewe ukiwa wadaa sasa wale nazi ndio hii hapo sasa mwangu.
Naona hongera sana bwana.
Asante sana mwangu.
Kwa hiyo fungu moja nyanya bei gani?
Unasema ya kwamba
Fungu la nyanya bei gani?
fungu moja la nyanya ni milioni 13,600,
Eh?
Eh?
milioni 32,300,
Kwa masi.
Kwamba?
milioni 73,400, milioni 82,500.
Eh? Vitunguu
Vitunguu vingapi sasa hapo?
fungu.
Vitunguu fungu ni milioni 73,400, milioni 130,
Eh? Nini?
milioni 350.
Oh, haina shida basi nipe hata tango mwanangu moja. Si bei gani lenyewe?
Tango moja kwa kuhurumia sana, umelia sana kutokana na alafu ni wa hapa, mtoto wa hapa.
Hapo mwanangu
Tango moja ni milioni 380, 374, milioni 523,
milioni 300? Ah, wewe ngapi?
bilioni 50 na 34.
Ah. Oh, mwanangu.
Poa.
Fresh mwanangu.
Bei zimekufurahisha
Wewe huyu mwanangu wewe niachie mimi huyu.
Wewe mwanangu, yaani wewe utapeli wake mwanangu afiki popote.
eh? Ila huyu naye bahili sana, bahili sana mwangu.
Sana hela. Poa basi haina noma.
Wewe bahili sana, bahili sana. Unaona?
Haina noma.
Biashara tunaiweza mwangu.
Poa poa.
Tumeamua kufanya kwa nguvu.
Sasa mimi kinachonishangaza, kwa nini umeamua kuuza bei kubwa hivyo milioni 500, milioni? Kwa nini usianzishe na bei sio unasema 200 hivi mimi na shilingi ngapi?
Nikwambie kitu mwangu.
Eh.
Hivi ni kwa mfano nyanya nikauza bei ya kawaida, nyanya fungu 500.
Eh. Mm.
Nitawezaje kuwa mo? Nitawezaje kuwa Bill Gates? Hebu 500 500 ngapi mpaka zifike bilioni mia ngapi? Lakini nikipiga nyanya moja fungu nikaiuza kwa mfano milioni 500, ni vyepesi kufika kwenye ubilionea mwangu.
Mm. Mm. Tumekubaliana lakini tuanze taratibu tufike pakubwa.
Nikukeresha sasa, hili ni keresha sasa. Hiki kidogo kinafanya, yani mtaji mdogo, bei kubwa mwangu.
Modification.
Modification of Business, hicho ni kitabu cha mtu anaitwa Hazard Portnak.
Haznad Portnak.
Yes, ni Mmarekani mmoja, kitabu chake hicho ukisoma kwenye
Abana huyo ni Mwargentina bwana. Haznad Portnak. Mwargentina bwana.
Inawezekana ukisoma kwenye kitabu chake kinasema kwamba
Mstari wa ngapi? Hujanichapa na mstari.
bado sija kitabu sasa hicho kinasema kinasema lead or die.
Lead or die.
Lead or die.
Ongoza ufe.
Yes, kinakwambia kwamba ukisoma kile kitabu vizuri kwamba mstari wa 3 ukisoma sura ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 7 na unasema all that cannot really fight.
Mm. Inside. Huu ni mwasema mwandishi nani vile?
Umekisoma hicho kitabu? Yes. Mwandishi ni Paul Clement.
Mshamsahau tena mwandishi.
Hicho ni kitabu kingine sasa hicho cha Paul Clement. Ukisoma kitabu chake hicho
Sikia, tuachane na masuala ya vitabu. Tumesema nyanya moja shilingi ngapi?
Nyanya moja ni milioni 83,430.
Milioni 83 toa
Yes. Kwa nini tena?
300,000. Inabaki shilingi ngapi? Inabaki milioni 82 na 700,000.
Sijakuelewa mwanangu. Yaani unasema ya kwamba ati.
Kama na kumbukumbu zako vizuri zimekaa vizuri, nakudai 300,000. Ngoja nikapate kachumbari.
Hebu Lichi. Walichi mwanangu. Please. Leta nyanya yangu basi. Walichi. Hebu simama bana. Simama. Naomba usimame mwanangu.
Ah. Wewe. Ah. Yaani mwanangu kufanya nyanya ndo anafanya hivi. Mimi sina kudai wewe.
Halo. Umenichosha sana mwanangu.
Ah.
Umenichosha sana mwanangu.
Ah. Masaa matatu nakimbia tu ah.
Naomba nyanya yangu.
Sikupi.
Unasemaje?
Sikupi nyanya.
Nyanya milioni 85 na nakwambia leta nyanya.
Sikupi nyanya.
Leta nyanya mwanangu. Leta nyanya. Leta nyanya.
Hivi ah.
Nakwambia leta nyanya. Leta nyanya. He he. Lichi.
Nini?
Lichi.
Nini?
Ya bakosha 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 bakosha. Milioni 100. Milioni 85 umeiteketeza barabarani.
Ah. Milioni gani hii mila mia?
Milioni 85 umeiteketeza mbele ya umma.
Hii mia bwana.
Lichi.
Ah.
Lichi. Ah, hapana. Siwezi kuvumilia mwangu, siwezi. Lichi, nisikilize kitu sawa mwangu.
Eh.
Ah, jamani.
Ah, ongea bwana, tuone umeshachoka bwana.
Lichi, Lichi sikize. Kwenye ile 300,000 yako kata kwenye milioni 85 unapata ngapi?
Eh. Milioni 85 gani si mia bwana?
Unapata kata 300,000 kwenye milioni 85 unapata ngapi?
Ah, milioni 84 na 700.
Sasa ile 300,000 yako tumeshaikata, tumemalizana hapa.
Eh.
Na baki na kudai milioni 84,500.
Unasemaje?
Kuanzia sasa hivi utanitumikia mpaka hela iishe.
Wewe mbona mbali bwana, wewe mbona?
Babu zako. Nenda unitumikie.
Ah. Ah.
Na kudai milioni 84,500.
Bwana mbona kama wewe.